Basi nilipofika nyumbani nikawa nimekaa najisukasuka hivi nywele zangu ili niende kula nilale. Nikakumbuka kuna mtu alinipigia ambaye ni alikuwa wifi yangu. Nikamwambia niko barabarani hivyo, nikifika nitakutafuta. Basi nilivyotulia tu vile hivyo nikachukua simu nikampigia. Nilipompigia mara ya kwanza hakupokea. Nikamwambia mwanangu wa kufikia mmoja sasa. Nikamwambia shangazi yako kanipigia simu, akaniambia hata mimi alinipigia nilikuwa gym. Akaniambia ukifika nyumbani nipigie, lakini pia nampigia naona simu yake inatumika sana. Tukasubiria kama dakika 3-4 hivi. Ile simu ikaita, simu yangu mie. Akawa kapiga, nikamwambia vipi, safi, kwema kwema. Mwaendeleaje na hali? Asie tuko salama. Sijui nyinyi huko mliko. Akaniambia sie tupo lakini sio kwema sana. Kabla hajaanza kuongea mimi nikamwambia kwanza kaka yako aliniambia kama atakuja. Lakini bora mlivyonishauri, kwa sababu mwanzo alinishauri mimi nisirudiane na yule bwana kwa matukio alonifanyia. Wakaniambia si tu, nikaanza kumwambia yeye bora ningefanya kama mlivyoniambia vile. Kumbe bado sio mtu, sio mkweli, yani sio mtu alotulia kusema atanisikiliza. Basi akaniambia subiri kwanza, akaniambia kuna matatizo, upo na nani? Nikamwambia niko na fulani fulani na fulani, watoto zake na yule mwanaume. Akaniambia unaweza kumpa simu moja nikaongea naye. Nikamwambia wewe niambie, kwani kuna tatizo gani? Akaniambia imetokea ajali. Alivyokuwa njiani anaelekea airport alipata ajali majira ya saa 7.
Airport kipindi anakuja huko kuja kwako.
Ehe, airport ambao angetoka kule ilikuwa angetoka ajali imetokea saa 7. Yupo kwenye mizunguko yake ya kuja airport. Na ndege ilikuwa inatoka kule saa 10. Basi nikamwambia ehe, imetokea ajali. He, poleni ajali. Mimi nilivyolipokea nilijua ni ajali, labda akakwaruzika, kwa sababu aliniambia ajali alipata ajali ya bodaboda. Akaniambia ajali ilikuwepo mbaya. Kwa bahati mbaya hatupo naye tena.
Amefariki naye.
Amefariki. Ile neno la kusema hatupo naye tena mimi sikulisikia kwa ile mara ya kwanza kabisa, sikulisikia pale pale mpaka mvomuuliza tena. Unamaanisha nini kusema hatunaye? Ananijibu kwa ile sauti iliyochanganyikana na kilio. Kaniambia kaka kafariki, hatupo naye, kafia hospitali ya Pansiasi panaitwa. Nikaona sio kweli, ile simu ikanitoka. Mimi nikawa simu sasa haijadondoka, lakini simu kwa kama kuishikilia inanishinda. Nikawa namsokomezea yule mtoto mvulana yule, huyo mwanangu wa kufikia wa kiume. Nikamwambia hapo msikilize huyu mshangazi yako anaongea nini? Yule akachukua sasa simu anairudisha sikioni. Eh, anti niambie vipi? Akaambia ndo kama hivyo. Sasa ile sauti sasa na ile kauli ilivyotoka, yule alipata kuielewa kwa haraka. Akachukua simu akaiweka, kwa sababu alikuwa amekaa kwenye dining table. Akaimwaga simu pale, ikaserereka paka ikagonga kwenye chupa ya chai, ndio ikagonga chini. Kwa hiyo simu ilivyofikia chini tuka pale yani hakuna mwana ufahamu. Huyo mtoto mwingine akachukua simu yake akatoa. Akaanza kupiga kwenye ile namba. Namba ya shangazi yake si anayo, akaipigia. Alivyoipigia simu inatumika. Yaani ni kama ule mtu ambaye alikuwa yupo busy sana kutoa zile taarifa za nini? Za msiba. Yaani anawapigia watu kuna kule. Simu inatumika. Mimi tena ninaanza kulia. Mtoto naye analia na mwenyewe. Tunatafutana. Lakini huyu mwingine akasogea pembeni ndo anatafuta nini? Yeye anatafuta mawasiliano kwa sababu anaona sisi wote kama tumechanganyikiwa tunachokiongea.
Mko kwenye mshtuko mkubwa.
Tupo kwenye mshtuko. Afu kama taarifa tumuelezee vizuri. Basi akatokea ule kuna mdada pale nyumbani alikuwa anakaa, alikuwa ni msichana wetu wa kazi. Lakini alikuwa mkubwa, kama tumepishana miaka, mimi nilikuwa nimemzidi miaka miwili mitatu. Kaja zake pale. Kafika pale, kuna nini? Akaanza kunibembeleza mimi, ananiuliza. Muda huo naona nimechanganyikiwa, mapigo ya moyo yananienda mbio, kulia najisikia ni na hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa. Sasa na muda huo ndo ule mvulana amempata mashangazi yake kwenye simu. Ndo anamuuliza kuna nini? Anamwambia kwamba kuna msiba. Leo ilitokea ajali majira ya saa 7, yule alikuwa anaipo kwenye shughuli zake za kuja airport. Kapata ajali, kachukuliwa pale haraka haraka kapelekwa hospitalini. Hospitalini wakijiandaa kumpa referral kumpeleka Bugando, kafariki. Basi mtoto naye akaanza, yule alitafuta sehemu yake akakaa kwenye sofa mwisho kabisa karibia na sehemu ambako tunachajia simu. Kakaa pale naye anaanza kuumia, analia.
Tumepiga kelele pale, tumelia kwa sababu mle ndani ni pakubwa, ni ngumu majirani kusikia. Basi ule msichana wa kazi akawa anachukua simu yangu mimi, anajaribu kuiwasha ili aendelee kupata taarifa au kupigia watu wengine. Basi pale kama dakika 30 hivi hakuna aloweza kumweza kumcontrol mwenzie. Ikawa ni eka eka, msiba ni nini, ni kelele, huyu andalia, huyu afanya hivi, huyu afanya lake. Baadaye ndo akaja akapigiwa simu kwa sababu ilikuwa mapema, ilikuwa kama saa mbili, saa 2 naenda saa 3.
Wakati huo wewe uko peke yako na familia yako, mume ambaye amekuoa kwa ndoa hayupo.
Ehe, niko peke yangu na familia. Alisharudi kule kwa mke wake. Kwa sababu na yeye pia alikuwa na mwanamke anayempenda kama nilivyokujulisha pale mwanzo. Kwa hiyo alirudi kwa mwanamke wake, na mimi nilikuwa yule bwana ambaye mimi nampenda ndo anarudi pale nyumbani. Tunaendelea na utaratibu wetu wa maisha. Basi ndo wanangu kuchukua simu pale kumpigia. Yule dada naye kuchukua simu kumpigia mama, kumpigia fulani, kumjuza fulani kwamba huko kuna tatizo, imekuwepo vipi. Yule babake na Kei naye kafariki. Basi pale watu wanasikitika, ehe ehe. Lakini ule mwanaume wangu akasema yupo njiani anakuja. Yule shoga yangu nilipompigia simu mdogo alikuwa kwenye maeneo yake ya kujidai, asingeweza kufika pale kwa wakati. Akasema nitajitahidi ninavyoweza, nitakuja. Lakini ikishindikana nitakuja kesho asubuhi. Basi yule msichana kazi ndo akawa anatoa taarifa ule dada, nilikuwa namuona kama ndugu yangu, ni mtu ambaye tulikuwa tunashauriana vitu vingi. Akawa anapiga simu kuna kula, anawajulisha watu kuna kule. Simu yangu tena ikawa inasumbua kuwaka. Kwa hiyo wengi waliopewa taarifa ni wale watu wa karibu sana ambao paka yule dada alikuwa na namba zao. Basi sikuweza kulala kusema ukweli. Sikuweza kwenda kula wala nini. Nikawa nakunywa maji, nikaingia chumbani nalia. Ilinichukua kama masaa 3 kwenye ile hali ya kulia mfululizo, yani nipo kwenye sintofahamu, bado sielewi kilichotokea. Lakini nikawa nawaza sana, namsubiria sana huyo bwana aje tuongee. Yule mwanaume ambaye mimi nimepewa, nimefunga naye ndoa kule Zanzibar kweli akafika. Vipi, namuelezea alikuwa anakuja, alikuwa anarudi, si tuishi wote. Nilikuwa nishamrizia na madhaifu yake, nishamsamehe. Tena imetokea tatizo, mbona mitihani mimi yaniandama, kwa nini inakuwa hivi Mwenyezi Mungu, nalalamika tena pale. Ndio pale paka maneno ya kufuru yanatutoka. Mwanaume anajaribu kunituliza, kaja na mke wake hiyo siku. Na mke wake naye alikuwa ni mjamzito. Kaja naye, basi hali ilikuwepo ni mbaya. Tumekaa imefika paka kama saa 6 hivi watoto hawajakula, mimi ndo sina nguvu. Mwanaume tena ansi, wewe unatakiwa uwatie nguvu watoto. Wewe ndo umebaki nao, wanakujua toka hicho kipindi. Wewe ndo uwatie nguvu, wape faraja. Lakini wewe ukiendelea kuwa kwenye hali hii hapa hivi, hamtoweza kusaidiana. Lakini mimi nikawa nimechoka kwa sababu ile misiba ilifatana. Kweli mimi nikajitia nguvu, nikapata ujasiri, nikaanza kuwasihi, hebu kaeni chini mle. Kaeni chini mle, naambia kwamba hebu kaeni tule tujue tunafanyaje ili tuweze kupata nguvu, kwa sababu hapa hatujui kama kesho tuna safari ya kuelekea Mwanza ama tunafanya kitu gani. Mwanae mmoja alikuwa kasharudi shule, alikuwa anasoma sekondari, ambaye alikuwa anakaribia kulingana na mwanangu Kei, alikuwa kasharudi shule. Wale wawili ambao wakoshamaliza, mwingine tunasubiria kama anaenda chuo, anaenda form 5, alikuwa pale nyumbani, na mwingine alikuwa ndo yupo chuo. Nikamwambia inabidi mule kule, mimi nikawa si watoto, tukawa tumekaa kwa pamoja tunakula. Lakini mimi nawaza mbona matatizo mimi yananikumba, mbona inakuwa hivi?